Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ambao mnanisikiliza kupitia vyombo vya habari. Mimi Mariam Ditopile Mzuzuri nipo hapa mbele yenu leo kutokana na mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea kwa wiki kadhaa sasa ndani ya nchi yetu kuhusu suala la bandari na uwekezaji wake kwa ujumla. Tumeshuhudia na kusikia maoni, hisia, taarifa tofauti tofauti kutoka kwa makundi mbalimbali ya Watanzania. Matamko haya yamekuwa yakitolewa na kujadiliwa kwa namna na lugha tofauti tofauti. Wapo wanaotumia lugha za staha na za kueleweka, wengine kwa lugha za ukali, lakini wako wengine wamevuka mipaka, badala ya kujadili hoja na kutoa maoni mbadala, wamebaki kushambulia watu, kutweza utu wa wengine na kutumia lugha kali zenye kutaka kuvunja amani na mshikamano wa nchi yetu. Lakini pia sambamba na maoni hayo, tumewasikia pia viongozi wetu wa serikali akiwemo waziri mkuu, mwanasheria mkuu, baadhi ya mawaziri lakini pia watendaji wa bandari wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wakifafanua vizuri kuhusu hatua za uwekezaji huu, lakini sambamba wakijibu hoja potofu za upotoshaji juu ya suala hili la uwekezaji wa bandari. Pia kupitia bunge letu tukufu chini ya uongozi wa spika wetu Dr. Tulia Ackson, tumesikia mjadala wakati wa kupitisha azimio la kuhusu pendekezo la kuridhia kwa makubaliano baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano katika uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini. Kupitia mjadala wa azimio lile, wabunge tofauti tofauti walipata fursa ya kutoa maoni yao, mapendekezo yao juu ya uwekezaji huu ambao unakusudiwa kufanywa na serikali ya Tanzania kwa mashirikiano ya serikali ya Dubai. Kati ya Watanzania wengi ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu mjadala huu, hivi karibuni tumemshuhudia na tumemwona akiibuka anayejiita wakili msomi Bwana Mwabukusi, ambaye kwenye kutoa maoni yake kama wakili msomi na Mtanzania, kwa kweli lugha ambazo amekuwa akizitumia sio za kiungwana, zilizojaa kebehi, dhihaka, dharau, ubaguzi, uchochezi, ambazo zisipokemewa zinaweza leta taharuki na uvunjifu wa amani au machafuko ndani ya nchi yetu. Bwana huyu ameenda mbali hadi kutweza utu wa baadhi ya viongozi wetu wa nchi akiwemo Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, viongozi wetu wa nchi akiwemo Spika na wabunge kwa ujumla. Lakini kauli zake hizi pia hata Watanzania kwa ujumla wa makundi mbalimbali ameweza kuwagusa na kutweza utu wao. Lakini kutokana na kauli zake hizi za kifedhuli, ameidhalilisha sana sana taaluma ya uanasheria. Maana baadhi ya kauli zake kwa namna moja ama nyingine zinavunja sheria za nchi yetu. Kama tunavyoelewa ndani ya jamii yetu, tunajua mawakili ni wasomi zaidi ya wasomi wote ndani ya jamii yetu. Na kuna neno linatumika la kuwatambua ni learned brothers and sisters. Kwa hiyo wasomi siku zote, kwa mazoea tunayoyafahamu, wasomi huwa wanajadili hoja na sio watu. Kwa lugha nyepesi ya Kiingereza tunasema intellectuals discuss issues and not personalities. Na wanasheria na mawakili wao, kama nilivyosema awali, wana sifa ya usomi kuliko wasomi wengine ndani ya jamii yetu. Kitendo cha wakili huyu Anayejiita wakili msomi huyu kushambulia viongozi na kuacha hoja peke yake kinaonyesha dhahiri kwamba nyuma yake hana nia ya kutoa maoni, hana nia ya kusimamia taaluma yake kusaidia mkataba huu, ila ana nia ovu. Kwa mujibu wa kanuni za muongozo wa taaluma ya uwakili zinazotokana na sheria ya uwakili kifungu 137 kinamtaka wakili asitoe maoni au kuzungumza hadharani kwenye kesi inayoendelea mahakamani kwa sababu maoni yake yanaathiri maamuzi ya mahakama, kwa sababu tayari mahakama inakuwa imeshapokea maoni hayo na inayofanyia kazi. Kama mnakumbuka, tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2023, kesi iliyofunguliwa na baadhi ya wananchi huko Mbeya ya kupinga mkataba wa bandari ambayo inasimamiwa na wakili Boniface Mwabukusi imesikilizwa kwa mara ya kwanza. Lakini bado wakili huyu ameonekana kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya jamii akiongelea na kutoa maoni kuhusu jambo hili, kitendo ambacho ni kinyume na kifungu nilichokitaja awali. Mimi sio wakili, lakini natumai nchi hii imesheheni shehena ya mawakili wasomi ambao kwa jamii yetu wamefanya mambo makubwa, wamesikiliza kesi kubwa na wameweza kuendesha kesi kubwa huko mahakamani. Sasa sisi tunaamini sana tasnia hii ya mawakili. Je, kweli wakili anayejiita wakili msomi, mbobezi katika sheria za nchi, anafahamu kabisa kwamba ukifungua shauri mahakamani ili kuipa mahakama uhuru wa kufanya maamuzi kwenye jambo ile, hatakiwi kuingilia kwa kutoa maoni au kuongea hadharani. Kwa hiyo yeye anajiita wakili msomi, lakini moja kwa moja ameenda kinyume na kifungu hiki cha 137. Lakini wakili huyu huyu msomi kwenye kutoa maoni yake kama Mtanzania, kama anavyodai yeye mwenyewe, ameonekana kuvunja makosa sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015, ambayo sheria hii inatuambia ni kosa kisheria kutukana, kudhalilisha au kumnyanyasa mtu mwingine kupitia mitandao ya kijamii. Lakini sheria hii hii inatuambia ni kosa kisheria kutumia lugha za kibaguzi wa rangi na zilizojaa chuki. Kama kweli wakili huyu msomi kama anavyojiita, lengo lake ni kutoa maoni juu ya mkataba huu wa bandari, kwa nini anaenda mbali kuanza kutweza utu wa watu, viongozi wetu tunaoamini? Lakini amekuwa akitoa kauli za kichochezi zinazoleta viashiria vya kubaguana sisi kama Watanzania. Sisi taifa letu ni taifa la Tanzania. Tunajua kabisa ni muungano mtukufu wa Zanzibar na Tanganyika ama Tanzania bara. Tumekuwa tunaishi hivyo zaidi ya miaka 50. Tunaishi kindugu, tumeoana, tumeolewana. Wapo Wasukuma ambao wako Zanzibar wanafanya shughuli zao za kiuchumi. Wako ndugu zetu wa Pemba ambao wapo mpaka Kilimanjaro wanafanya shughuli zao za kiuchumi. Anatokea mtu mmoja kwa sababu zake binafsi na ovu, analeta kauli kwamba upande fulani unamwibia upande fulani. Hizo kauli sio nzuri kwa mustakabali wa amani na umoja na mshikamano wa taifa letu. Na tujifunze kupitia kwa majirani zetu. Zipo nchi ambazo watu hivi hivi wa aina ya huyu anayejiita wakili msomi Boniface, kupitia vyombo hivi hivi vya habari walianza uchochezi hivi wa kubaguana kwamba huyu ana pua ndefu, huyu ana hivi, zikaingia kwenye machafuko ambayo leo hii yamekuwa ni machafuko makubwa ndani ya dunia hii, na hakuna mtu anataka kwenda kule. Kwa hiyo tujitahadhari, tupime hizi kauli zake, kweli ana nia njema ya kusaidia nchi ama ana nia mbaya ya kuvunja umoja wetu na kuleta taharuki na machafuko kwenye nchi yetu ambayo tunu yetu kubwa ni amani na upendo. Lakini pia kupitia kauli zake wakili huyu amelishambulia sana bunge letu. Kama mnavyofahamu, bunge ni chombo cha uwakilishi. Wale bungeni wanapokaa wabunge ni kwa maana yule ni uwakilishi wa nchi nzima. Huko majimboni tumeamini mtu mmoja kwenda kutuwakilisha sisi kwa niaba. Unapolitukana bunge, umetutukana sisi wananchi wote. Amemshambulia sana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, ambayo kimsingi mwanamama yule analiongoza bunge vizuri na kwa uweledi mkubwa. Lakini mimi ninachojiuliza, wakili huyu ni mzoefu na tumefuatilia huko nyuma, kumbe alishawahi kutumika na wanasiasa wengine katika kutaka kulishtaki bunge na hakufanikiwa kwenye hayo mashauri yake. Sasa mimi nataka jiulize, kwa vile haya mambo yanajirudia, yeye katika kulitafuta bunge, je, ni mtu ambaye anataka kupata umaarufu kupitia bunge? Kwa sababu yeye tayari amejitambulisha kuwa ni wakili msomi. Hivyo hivyo anajua kabisa sheria za nchi na kanuni zinazoliongoza bunge katika kufanya kazi zake. Na hizo kauli zake na vitendo anavyovifanya ni dhahiri anavunja haki, kinga na madaraka ya bunge, na anajiweka kwenye mazingira ya kuitwa mbele ya kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Je, tumuulize bwana huyu anataka kujipatia umaarufu kupitia bunge letu tukufu? Aache mara moja. Bunge ni chombo kimeaminiwa na wananchi, na tayari yeye kama wakili hakubaliana na bunge ni muhimili, serikali ni muhimili, yeye anajua taratibu za kufata, na ndiyo maana tunamshangaa kwa yeye kuvunja kanuni ya 137, kwa sababu anajua serikali haijafanya vizuri kuhusu swala hili la bandari, hajaliamini bunge kwa kwenye kupitisha lile azimio, ndio maana ameenda mahakamani kwenda kuwaunga mkono wale ambao wamefungua ile kesi. Sasa kwa nini tena anaanza kushambulia muhimili huu wakati anajua kabisa ameshapeleka shauri lake sehemu sahihi ambayo ataweza?